Uongozi huwa inachukuliwa kwa nguvu. Sasa leo nataka niongelee kuhusu uongozi ya hawa vijana wenye wanaitwa ma-GENZ hawa. Hawa vijana vile walianza siasa yao wakati wa maandamano, kuna vijana wengine kama Morara Kebaso, wakina Kasamueli walikuwa wanakaa kimbelembele, na hawa vijana wenyewe wakasoma siasa yao wakaachana na wao. Hawa vijana wakabesa akili yao kwa Maraga, wakapata Maraga ni mzee, wakaachana nao. Wameingia kwa Matiang'i, wamepata Matiang'i haendani nao vizuri. Yaani wamekuwa wakimove hivyo, wameingia kwa Rigathi, Rigathi apeleki hawa siasa. Kitu ile ambayo walifanya hawa kwanza kumfuata Rigathi, waliona Rigathi kidogo ako tough kwa Ruto, na Rigathi pia naye hawapeleki hawa vile wanavyotaka. Hasa Rigathi amebaki na wale watu wazee wazee kidogo machua wale. Sasa hawa wote wameangalia mtu mwenye anaongea lugha yao na ni GENZ mwenzao ni huyu huyu Sifuna na Babu Owino. Sasa President Ruto, fanya bidii hawa viongozi wawili uwabembeleze, wakupatie muda wa kuongoza, kwa sababu saa hizi vile tunavyoangalia vile hao watu wanavyoenda, wakisema saa hizi wanaitisha mkutano mkubwa Nairobi, ambayo wakipanga kama kwa wiki 2, waseme Kenya mzima, youth mzima wasanyike Nairobi, watasanyika. Akiambiwa vijana wote fire, twende State House, wataenda. Sasa jaribu kuongelesha hawa wakupatie muda, kwa sababu hata hawa vijana wengine wenye umepea hawa TCG nyota umepea nini, kwani kwa ile mkutano ambayo walifanyika Busia, hawa vijana wenye walipata nyota hawakuweko. Mkutano ambayo imefanyika huko jana Nairobi, hawa vijana hawakuweko. Sasa vijana wote hawa maGENZ Kenya, fikiria yao, mawazo yao ni moja. Wamekuwa wako na shida ya kupata mtu mwenye anaongea tu lugha yao, na wakishapata huyo mtu wa kuongea lugha yao ambayo sahi ni Sifuna, ambayo sahi ni Babu Owino, unajua wale kuna lugha yao wanataka kusikia kwa kiongozi. Na ukumbuka kitambo Raila alikuwa anaweza kumobilize watu maandamano, na anasema twende Uhuru Park. Ikifika Uhuru Park mkutano ikisema ya twende State House, anasema ni tuongojee siku ingine. Na saizi kwa hawa wenye wako hawa wakiweza tu kuamrisha vijana kusema fire State House, wataingia State House. Sasa inatakana ukuwe jadhari sana na hawa kama president, either pengine anza kuongea lugha moja na wao, kwa sababu tena hata hiyo mkutano wataweka Kakamega, kufukuza vijana, kuwapiga tear gas, kufanya nini, hiyo ni kazi ya bure. Wacha hao wafanye mkutano yao, na ongea na hawa viongozi useme mnipatie time, msiende State House ama msifanye nini. Wacha wewe umalize term yako ndio tuone 2027. Na usipoongea na Sifuna vizuri na huyu Babu Owino, ile wao watu wanaweza wakaweka mkutano one time wakakung'oa State House. Hiyo ni ukweli, na uchunguzi hiyo siasa uangalie. Hawa watu wamekuwa wanatafuta watu kama hao kwa muda na wakati huu ni kama wamepata. Leo ni hayo tu.